Upande wa Simba Veteran tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ligi hii, na hata ukiangalia kwenye upande wa usajili tumejaribu kusajili wale wachezaji waliocheza Simba kwa mafanikio makubwa. Tumesajili wachezaji wengi tu na nategemea watakuja kukuonyesheni kitu ambacho watu wengi hapa mliokuwepo hamjawahi kuona. Maana ukiangalia kwa upande wa nyuma kuna wachezaji ambao nadhani mlikuwa mnamsikia tu, kuna Mustafa Oza, kuna George Masatu, kuna Jerry Santo, kuna Saidi Koko, au nadhani mmewasikia. Alafu ukija kwa mbele kuna Dua Saidi, kuna Machupa, wako wachezaji wengi tu ambao tumewasajili, tunategemea watakuja kufanya mchezo mzuri, na Yanga wanatufahamu. Mara ya mwisho tulikutana nao sehemu pamoja na nani zao, tukawapiga kimoja, tukamaliza mchezo. Kwa hiyo wanatujua vizuri sana. Asanteni.
Sana ndugu watangazaji na wanahabari, na nashukuru sana kwa uongozi mzima waliofanya hili jambo mpaka likawa jambo. Mimi nasema sisi tumejiandaa vizuri. Unajua siku zote unapoanza safari, safari inakuwa ngumu sana, lakini kwetu sisi safari hii nadhani itakuwa rahisi sana. Bwana Njovu hapa kasema wametupiga goli moja kule Arusha, lakini unajua siku zote nyumba inaanza msingi mzuri. Kwa hiyo mimi nasema sisi msingi wetu tumeuweka vizuri na hatuwezi kusema hapa kwa waandishi wa habari, na yeye unajua hawa wanapenda sana mambo ya uchawi si. Kwa hiyo mimi nasema tumejipanga vizuri na mechi itakuwa mzuri hiyo. Mimi naomba tu washabiki wetu waje kwa wingi sana na wapenzi wetu wa Yanga. Kwa hiyo asanteni sana. Namkaribisha ndugu wangu au kakaangu hapa Ken Mkapa.
Habari za mchana. Nadhani huu sio ukumbi wa kujinadi kuhusiana na Yanga Simba. Ambacho kimetuleta hapa ni uongozi namna gani ambao wao wameona ya kuwa tutafanya jambo hili likawa ili kutoa fursa kwa watu ambao pengine walikuwa hawajawaona huko zamani, pengine na watoto wetu hawajawahi kutuona tukicheza. Kwa hiyo hii itakuwa uwanda wa kuonesha ya kuwa hawa wazee hivi wanavyosemwa walikuwa wanaweza kufanya kweli haya mambo. Kwa hiyo sisi kama Yanga Afrika, vile ambavyo thamani ya klabu yetu ipo sasa hivi, ndivyo ambavyo akili, mawazo yetu, kila kitu tunakiweka kwa ajili ya hii michuano ili tuendelee kutoa thamani ya brand yetu ya Yanga. Na namna gani tumejiandaa? Sisi tunafanya mazoezi. Tunafanya mazoezi na karibu kila wiki huwa tunafanya mazoezi mechi. Kuna mheshimiwa aliuliza hapa kutaka kujua hali za hawa wazee zikoje. Utaziona tu. Hakuna matatizo yoyote. Haifiki kama vile ambavyo sasa hivi wewe unaona wachezaji wapo kiwanjani, lakini utaona ladha ambayo hujawahi kuiona pengine. Kama vile ambavyo unaona veterani wa kina Zidane, sijui nani nani, na sisi tuko hivyo hivyo, kwa sababu tofauti ya sasa hivi na tulivyokuwa tunacheza sisi, ukweli ni kwamba tofauti ilikuwa wachezaji wa zamani wana vipaji sana, lakini hawakufika mahala. Hawakufika mahala ni sababu nyingi. Unaona sasa hivi kila mtu anaisifu TFF, uongozi wa TFF kwa kuweza kufanya haya yote mpaka kufikia hapa. Na inawezekana hiyo ndio msingi wa timu za siku za nyuma kushindwa kupata mafanikio kwa sababu ya uongozi, vile vile miundombinu, vitu kama hivi. Lakini nakuwa sure ya kuwa na watu wengine tuko sawa na tutatengeneza ladha ambayo kila mtu itamfanya aone ya kuwa anapaswa, pengine hata hao wadhamini ambao mheshimiwa wanawatafuta waone ya kuwa inafaa kwa dhamini hii ligi iwe bora kama ambavyo inatarajiwa.
Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika na kuja kujua kilichoandaliwa na viongozi wetu wa Tanzania Promotion kwa ajili ya ligi yetu ya veterani. Sisi kama Azam hatuna maneno mengi kwa sababu tunaeleweka, ni timu bora ambayo tuna wachezaji wengi ambao walipita kwenye hii timu na pia tuna baadhi ya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Tunahitaji ndugu zetu waandishi mje kuona Azam tumejipanga vipi, na sisi kwa hakika kabisa tumejipanga vizuri kwa ajili ya ligi hii. Nafikiri Tuwape ruksa ya kukaribia katika uwanja wetu wa nyumbani ambao uwanja unaogopewa na timu nyingi hapa kubwa kubwa. Nafikiri hata hii watu watahama. Kwa hiyo nawaomba waandishi mje kuona Azamu tumejiandaa vipi. Asanteni sana. Nikiondoa watendaji wetu wakuu na CEO Abdulkarim Popat na mwenyekiti wa timu Nasoro Idrisa na mimi mmoja wapo ndo captain wa mwanzo wa hii Azam FC kabla ya kuja hao kina Gray. Mimi ndo niliwapa kijiti. Mimi naitwa Mbaraka Shabani almaarufu Cantona. Wasionijua watakuja kuniona. Umri mkubwa lakini kazi chafu ninayo.